Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji wa kimataifa kutoka katika taifa la Burkina Faso, ambapo wenyewe wanamuita shemeji wa taifa Stephane Aziz Ki. Fahamu Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa mchezaji ambaye amefanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo ikumbukwe alijiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club msimu wa mwaka 2022 2023 akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Msimu uliofuatia 2023 2024 akaweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC, yani the most valuable player in NBC Premier League, mara baada ya kufanikiwa kuibuka mfungaji bora sambamba na mchezaji ambaye alitengeneza pasi nyingi za mabao. Sasa kutokana na Stephane Aziz Ki kufanya vizuri, vilabu vingi vilimkodolea macho, lakini Yanga wakaamua kumuongezea mkataba wa miaka miwili ili kuweza kuendelea kusalia Jangwani. Lakini msimu wa mwaka 2024 2025 tunaona katika majira ya kiangazi Aziz Ki aliamua kuondoka mwezi wa sita na kuelekea katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, kwa kile kinachodaiwa kwamba Yanga Sports Club waliweza kufanya biashara na klabu ya soka ya Wydad Casablanca, ambapo biashara hiyo Yanga Sports Club waliweza kuahidiwa watapewa zaidi ya bilioni 1.8 kama fedha za kumuuza mchezaji Stephane Aziz Ki, ambapo Aziz Ki tunashuhudia kwa upande mwingine mara baada ya ligi kukamilika tunaona akajiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca na tumemshuhudia amefanikiwa kucheza kombe la dunia kwa ngazi za vilabu hatua ya makundi, ambapo alifanikiwa kucheza na Manchester City, alifanikiwa kucheza na klabu ya soka ya Juventus. Sasa kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakijamridhisha kocha wa klabu ya soka ya Wydad Casablanca, hapa tukienda kumuongelea Mohamed Ben Hachem. Kwa upande mwingine kuna taarifa zinadai kwamba Aziz Ki anakwenda kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Wydad Casablanca, kwa hiyo atakuwa mchezaji huru. Sasa kwa nini Aziz Ki avunjiwe mkataba wakati walimsajili katika ile kwenda kucheza kombe la dunia? Fahamu klabu ya soka ya Wydad Casablanca ina jumla ya wachezaji 8 wa kigeni, yani Suleiman Mwalimu ambaye ni Mtanzania ambaye anakipiga pale Wydad Casablanca, Ferreira, Melchias, Malsa, Obeng, Aziz Ki, Pedrinho na Athu. Kwa hiyo ndio wachezaji 8 wa kigeni ambao wapo katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Sheria ya nchini Morocco inasema kwamba klabu moja inatakiwa kuwa na wachezaji watano wa kigeni. Kwa huku nchini Tanzania ni idadi ya kigeni wanatakiwa wachezaji 12, lakini kwa pale Morocco kunatakiwa kuwa na wachezaji watano tu wa kigeni. Kwa hiyo tunaona kutokana na kile ambacho Aziz Ki amekionyesha katika kombe la dunia, basi kwa upande mwingine kocha Mohamed hana mpango tena wa kumtumia kwa sasa. Taarifa zilizopo ni kwamba Selemani Mwalimu na Afu watapelekwa katika kikosi cha timu ya Wydad Casablanca chini ya umri wa miaka 20, kwa sababu Selemani Mwalimu ana umri wa miaka 19 huku Afu ana miaka 20. Kwa hiyo wachezaji hawa watashushwa chini ya umri wa miaka 20 kikosi cha Wydad Casablanca. Lakini wachezaji ambao wanatarajiwa kuachwa ni mchezaji Themba Lorch ambaye yupo kwa mkopo kwa upande mwingine katika klabu ya soka Wydad Casablanca na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki ni miongoni mwa mchezaji ambaye anakwenda kukatwa kwa sababu kocha Mohamed hajalipitisha jina la Aziz Ki. Kwa wachezaji ambao watabakia wa kigeni ni Pedrinho, Malsa, Obeng, Mejas na Ferreira. Hao ndio wachezaji watano ambao Wydad Casablanca watakwenda kubakia nao kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Sasa kitendo hiki kimeweza kumuumiza sana Stephane Aziz Ki kwa sababu aliiacha klabu ya soka Yanga na kukimbilia katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Lakini za ndani kabisa katika mkataba ambao Aziz Ki aliusaini na Wydad Casablanca, kumbe ulikuwa ni mkataba kama trial, yani kwamba mkataba wa mwezi mmoja, ambapo mkataba huo ulikuwa na kipengele cha kumpa miaka miwili kama ataonyesha kiwango safi katika kombe la dunia la vilabu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Yanga Sports Club waliweza kuiwekea limit klabu ya soka ya Wydad Casablanca, kama ikifika tarehe 10 mwezi wa 7 wasipolipa hizo fedha, basi mchezaji huyo atarejea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa kile kinachotarajiwa kwamba kule Morocco ni kwamba Wydad hawana mpango wa kumtumia mchezaji Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki kuna uwezekano mkubwa akarejea tena katika klabu ya soka Yanga, au kama alivunja mkataba na Yanga basi moja kwa moja atatafuta timu nyingine, kwa sababu ndio hivyo Wydad Casablanca hawamtaki. Lakini Simba nao pia wanaofuatilia kwa ukaribu situation hii, kwa sababu nao pia wana uhitaji wa kiungo namba 10. Kwa usishangae kumuona Aziz Ki akaangukia mikononi mwa Simba Sports Club kama mchezaji huyu atakuwa ana mkataba na Yanga Sports Club, kwa sababu Simba nao pia wanaangalia situation hii kwa ukaribu. Bwana, nini maoni, mtazamo kwa dili ambalo Aziz Ki aliingia na Wydad Casablanca, una nini cha kumwambia na kile ambacho ameweza kufanya? Kwa sababu ukiangalia watu wengi wanamlaumu wakala wake, kwa nini asaini mkataba wa mwezi mmoja.